Utupe hekima ya kutumia ulimwengu kwa ukadiri, tukijua kwamba kuna umilele. Maisha ya hapa duniani ya muda, yale yajayo hayana mwisho. Je, wewe umejiandaa katika mienendo yako? Unaenda kwenye umilele au unalenga kwenye kaburi? Umechagua njia gani? Yesu baada ya Ijumaa Kuu aliingia kwenye ushindi, akafufuka, na ni kwa ushindi wake tumekuwa jinsi tulivyo. Tunaomba neema basi na hekima tuweze kujiandaa ili kwenye dakika zile za mwisho za kurudi kwa Baba tuseme yale maneno ya Yesu: Ee Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Hiyo sala iwe ni sala ya kila siku, maana hatujui tutakufa lini, tutafia wapi na namna gani. Kwani busara kila siku, hiyo ndio sala yetu ya kufunga siku. Ee Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Hayo ndio maneno yanayotuangazia kwamba ndivyo Mkristo anavyotakiwa kuiaga dunia akifuata njia ya mkombozi wake. Mkristo, ufanye msalaba uwe dira ya maisha yako ya kila siku, na hapo hatutapotea njia. Leo tunamshukuru Mungu kwa kutujalia kuadhimisha Pasaka ya mwaka huu. Tunayo mengi ya kumshukuru kwa ajili ya taifa letu. Tumepitia magumu ya magonjwa, kuna korona, kuna kisukari, kuna mapresha, kuna vifo mbalimbali, hali ngumu ya uchumi, lakini maisha yanaendelea. Tusiishi kwenye hofu, ila kwenye tahadhari tunavyoelekezwa na wataalamu wetu na viongozi wetu. Tumebarikiwa na amani nchini na kipindi cha kukabidhiana madaraka kikatiba na kwa usalama. Kwa kweli tumpe Mungu sifa kwa ajili hiyo. Tumpe Mungu sifa kabisa kwamba Mungu anasimamia shughuli zetu, na tutunze amani hiyo kwa kujitahidi kutunza heshima kati yetu.
Sala hii ambayo Yesu aliiomba msalabani akiwa na maumivu makali, badala ya kulaani alijikabidhi mikononi mwa Mungu. Na sala hii alifundishwa na wazazi wake akiwa mdogo. Kwa hiyo nachotaka kusema kwetu leo, sisi wazazi na walezi, tuwafundishe watoto wetu, wajukuu, kama kuna vitukuu na vilembwe na vilembwekeze, tuwafundishe mausia mazuri, na taifa letu litapona, litakuwa salama. Wakati huu tukabidhi mikononi mwa Mungu taifa letu la Tanzania. Wakati huu ambapo Mheshimiwa aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli ameaga dunia, na sasa tunaye rais mpya wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumkabidhi mikononi mwa Mungu pamoja na wasaidizi wake wote, akiwepo mkuu wa mkoa wetu wa Arusha, na taifa letu litashinda, litakuwa salama. Na ndugu zangu, katika kujikabidhi mikononi mwa Mungu, Mungu ambaye sio mvivu, Mungu ambaye si mlegevu, Mungu ambaye hafanyi kazi bila mpango, na sisi atatuhitaji tufanye kazi kwa bidii na maarifa na kuweka mpango mkakati wa kuinua uchumi wa kati kwenda uchumi wa kati ulioimarika kabisa. Sasa namkabidhi mikononi mwa Mungu mgeni wetu rasmi, Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki Mhashamu Isack Amani, atupe chakula cha kiroho alichotuandalia. Karibu sana Mheshimiwa Baba Askofu.
Lakini tunapopata magonjwa tunapata taharuki. Mimi niwaombe, tunapopata magonjwa mbalimbali, ukiwepo huu ugonjwa wa COVID-19 unaotokana na vidudu hivi vya corona, tusipate taharuki, tusipate taharuki.
Tuelewe kabisa kwamba huu ugonjwa umetoka kwa Mungu, lakini na Mungu atauondoa. Lakini anauondoaje? Anauondoaje? Na Mungu atauondoa kupitia mikono yetu sisi wanadamu. Katika kuondoa ni pamoja na kufuata taratibu na maelekezo kutoka kwa wataalamu wetu wa afya. Miongoni mwa taratibu hizo, maelekezo hayo kwa ugonjwa huu wa COVID-19, wanasema tunawe sana mikono, tuvae barakoa, wakati mwingine nenda mbali zaidi, tuwe na tukae mbali mbali. Yote hayo ni taratibu ambazo hata katika ugonjwa wa malaria tunapoambiwa kwamba ili ulale shusha chandarua, na tunashusha chandarua ili tusipate malaria. Wakati mwingine kwenye kichocho tunaambiwa tusiogelee kwenye mabwawa yale ya maji yaliyotuama. Zote hizi ni hatua mbalimbali ambazo tunazifanya ili hayo magonjwa yasitupate, na tunazifanya bila kuwa na taharuki. Kwa nini ugonjwa huu wa COVID-19 utupe taharuki? Kwa hiyo nachotaka kuwasihi ndugu zangu waumini mlioko hapa na wana Arusha, tutulie, tufuate maelekezo ya wataalamu.